Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mtazamaji katika channel ya Rais TV Nurul Islam. Leo tena tumekutana katika Masjid Sakabe ambapo tulikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya Ramadhani kupata nasaha. Leo tumekuja na tuulizie Waislamu watuambie ipi faida ambayo wameipata katika hutuba ya leo. Sheikh amesema kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Sasa tuingie kwenye watu kama walisikia kitu ambacho nilichokisikia mimi, wala walisikia kile ambacho walichokitazama wao. Kidogo kidogo nipe nani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Abdallah Nduwimana Mukhtar, mtangazaji wa Rais TV Nurul Islam. Sijui unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Ismaili.
Naam, mzee wangu mzee Ismaila, sijui umefaidika na nini kwenye khutba ya leo?
Nifurahi sana kusikia kabisa mawaidha yenyewe itokea ni mazuri sana.
Ni kitu gani ambacho unatoka nacho katika khutba ya leo ambacho utaenda kunasihi nacho watoto wako? Wewe kama mzazi,
Yote yote ni mazuri kuelekea sisi wazazi na watoto wasikilize yenyewe iliyosemewa.
kama vile mfano kitu gani?
Kuheshimia wazazi nyumbani kwa nyumbani pale, unaweza usiende kula kule kwenye fasi yoyote na nyumbani hakukose kitu. Ndio.
Hicho ni kitu ambacho kimekugusa sana katika khutba ya Sheikh.
Sana sana sana.
Allah akulipe kheri mzee wangu. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh wangu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nikizani sio mara ya kwanza mimi tena kukupa mic nafasi tena kuongea hivyo.
Naam, naam.
Naam, Sheikh wangu, jaribu kutufaidisha tena zaidi na zaidi kwa wale ambao hawakujaliwa kufika katika masjidi huu kwa mada ambayo Sheikh ameongelea leo.
Naam, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Amin.
Mimi naitwa Imamu Mnyonge. Naam. Tunamshukuru kwanza Shekhe kututolea mawaidha yenyewe yanaendana na wakati wenyewe tuko emo.
Ndio.
Haya hakuna watu wenyewe wanaweza kuyajua isipokuwa ni sisi Waislamu.
Ndio.
Haya matatizo yote yanatokea, sisi Waislamu ndo tunajua dawa.
Ndio.
Kwa hiyo tubadilike, tubadilike, tuwe tunakatazana mabaya, tunaamrishana mema.
Ndio. Ndio.
Na kama tukukatazana mabaya na kuamrishana mema, ndio adhabu hizi zinatufikia.
Ndio.
Mafuriko, maisha yanakuwa shida, tomate ya 200 inakuwa 1000, tomate ya 1000 inakuwa 2000, sukari inakosa. Kwa hiyo hii hali wenye kuijua zaidi ni sisi Waislamu. Ni kusema sisi Waislamu tubadilike, tubadilike, tuwe watu wenye kuamrishana mema na kukatazana mabaya.
Naam. Na ni kitu gani sana zaidi leo kimekugusa sana katika maneno yote ya Sheikh? Sababu mada ni kubwa na ni pana sana. Ni kitu gani sana kinakugusa na ambacho unaweza kwenda kuwashika watoto wako kwenye sikio hapa wakifuate sana?
Kitu kenyewe kimenigusa kwanza ni jinsi tunaishi Waislamu.
Ndio.
Yale alizungumza shekhe ni yanaonekana wazi, hayangoji mtu kutafuta, yanaonekana wazi. Maana yake hatua nani watoto zetu, watoto wanaenda vibaya, alafu unaona mtoto anaenda vibaya, unaikaa kimya, unashindwa kumuongoza.
Ndio.
Jamii wenyewe wako karibu yako wanaenda vibaya, unashindwa kuwaongoza, kuwanyoosha kwenye mstari. Haya yote shekhe alizungumza na kusema watu wanatupa watoto, anaacha mtoto anaenda kutumika. Anaacha mtoto anaenda kutumika huko maoma ni mawapi, ni yenye tunaishi hemo. Kwa hiyo sisi tuna dunia tunasahau akhera. Naam.
Naam. Tunashukuru sana Sheikh, Allah kulipe kheri.
Naam, Allahumma amin.
Naam. Naam, hii ilikuwa ni nasaha kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Mnyonge na baadhi ya Waislamu wanatusimulia kile ambacho walichokisikia kabisa, na tusiendelee na kufuatilia tu, bali tuendelee na kusubscribe na kutia comment zetu ili mradi tupate nafasi ya kupeleka channel mbele. Hatuwezi tukaendelea bure isipokuwa tupate kwanza shtuma, alafu tupate faida na tupate pongezi. Hakuna kitu kitakachoendelea mbele bila msaada wa Allah. Sisi sote watazamaji na watangazaji tumuombe Allah apate nafasi ya kutunania. Dada, mama kidogo kidogo tu, dakika 5 tu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina sijui naitwa nani mama?
Naitwa Hafsa Hussein.
Naam.
Hafsa Hussein.
Naam, Bibi Hafsa Hussein. Ni kitu gani ambacho shekhe ameongea kimekugusa sana mpaka utaenda kwako na ukihadisie kwa watoto wako na mmeo?
Kukatazana mabaya.
Na kuamrishana.
Kuamrishana mema.
Ndio.
Na
Naam, katika vitu kukatazana mabaya na kuamrishana mema, ni ujumbe gani ambao Sheikh ameutoa umekugusa sana na wewe unauchunga siku moja mwanawe asije kuanguka katika huyo mtego wa dunia?
Kuhusu hilo la kukatazana mabaya, nimeguswa sana. Maovu yamekuwa mengi sana.
Ndio. Na ni njia gani unategemea kumwelekeza mwanawe ili mradi kesho awe mtu ambaye atakuwa mwenye faida kubwa kwenye jamii? Sababu watoto tunawazaa ni wako pindi upo tumboni, lakini akitoka nje anakuwa watu wote.
Ni kuendelea tu kuwapa mafunzo. Tunawapeleka madrasa wasome, na kuwaamrisha sana kufanya ibada.
Ndio. Na hii hali ya ulimwengu gisi ambavyo inatukuta jamii yetu ya leo, gharaka zinakuwa nyingi, moto inawaka sehemu fulani, maji sijui inazuka sehemu fulani, sijui watu fulani wanapatwa na mafuriko na nini. Inakusomesha wewe nini?
Inanipa mafunzo makubwa sana.
Kama vile mfano
Na yani ni mawaidha makubwa sana kabisa. Watu kupata
wa mama wenzako utawaambia nini kwa hicho ambacho kiko kinatokea ulimwenguni?
kuendelea kufanya ibada.
Ndio.
Kuzidisha dua sana.
Ndio.
Na
Sawa sawa, tunashukuru sana, Allah kulipe kheri.
Allahumma amin.